أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه، والحمد لله. الحمد لله سلام عليه اصطفى وعلى خير نبي اصطفى المنزل عليه من ربه لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لفيق الأرض الحجاز حبيب نور العيون وللقلوب طبيب، وفي السماء محمد وفي الأرض أحمد وعند الإله مكرم ومحبوب. يا حبيب القلوب بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. إن الحمام ينوح من عالم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثان، أنا أنسى فتذكرني في كل ناهبة فكيف أنساك يا من لا تنساني. والله ما خلق الإله ولا بر بشرا يرى كمحمد بين الورى. ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت بين الأقوام ولنا نكرا. أحبتي في الله، حياكم الله وطيبتم وطاب ممشاكم وبيتم إلى الجنة منزلا، واعلموا أن الفوز للمتقين. أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu watukufu Waislamu katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ama maudhui ya hotuba yetu ya leo tutaelezea kuhusiana na kuzitengeneza nyoyo zetu kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumo ndani ya mwezi wa Shaabani na yamebakia masiku machache ili tuweze kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa na mashetani wanafungwa minyororo. Na ndio tutaona asilimia kubwa ya Waislamu unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi na wengi wanajikaribisha sana katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kubwa ambalo tutaizungumzia kuhusiana na kutengeneza yaqini zetu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asilimia kubwa ya Waislamu wengi wetu hatuna yaqini na Allah. Yaqini imepotea. Yani yaqini ni kile kitendo cha kuwa na uhakika kwamba matendo yote ninayoyafanya ya kiibada baadaye kuna malipo. Funga nitakayoifunga yupo ambaye atanilipa. Kuwa na imani, kuwa na yaqini pia. Imani wengi wetu alhamdulillah, baadhi yetu tunayo, pamoja imani yenyewe ni ya kupanda na kushuka, lakini yaqini asilimia kubwa imepotea katika nyoyo zetu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatengeneza mitume ya Allah, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwapa miujiza mbalimbali ili waweze kuwa na yakini ya kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika sura Al-Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin.
Anasema hiki ni kitabu, yani hii Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, ambao wanaamini yasiyoonekana. Unamwamini Allah lakini hujawahi kumuona Allah hata siku moja. Unamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zetu, lakini mtume hujawahi kumuona. Ni daraja la juu kabisa la Muislamu akiwa na imani ya ghaibu. Na Allah katika sura Qaf anasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, pepo italetwa kwa wacha Mungu wala haitakuwa mbali. Allah akasema hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh, aya ndiyo anaoahidiwa kila mwenye kujihifadhi. Man khashiya arrahman, mwenye kumwogopa mwingi wa rehema, kwa maana akamwogopa Allah bil ghaibi, hajakuwa hajamuona Allah hata siku moja, hajawahi kusikia sauti ya Allah. Watu wanazikwa kule makaburini, tukienda kufukua tunakuta mifupa, hata siku moja hatujamuona malaika mtu anamwadhibu. Lakini kwa kuwa tunaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, zile akili zetu zikatubeba, zile akili zetu tukawa nazo katika nyoyo zetu, ndio daraja kubwa tutaipata kuanzia maisha ya dunia na kesho akhera milele. Kwa kweli hapa anawaambia alladhina yu'minuna bil ghaibi, kwanza wanaamini yasiyoonekana. Jambo la pili, wayuqimuna salata, wakawa wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wakatoa juu ya wale tuliowapa. Leo baada ya kutoa imekuwa ngumu sana, kwa sababu wengi wetu hatujazitengeneza nyoyo zetu juu ya kuwa na yakini kwamba natoa 2000 hapa hapa atanilipa, natoa 500 hapa hapa atanilipa, natoa mfuko wa simenti kwa ajili ya msikiti, kesho nitaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile yakini tunayo tu imani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini yakini ya kweli kabisa haipo katika nyoyo zetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe yakini za uhakika. Kuna bwana mmoja alikuwa anafundisha watoto nasari, ilikuwa Misri. Alikuwa anawaondoa wale watoto kwenye yakini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Akawa anawaambia wale wanafunzi kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi awaondoe wale watoto katika yakini ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawaambia Allah, mimi hamjui kumuona hata siku moja. Allah haonekani, hamjawahi kusikia sauti. Humu darasani kuna baadhi ya watu wanajifanya kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyakuwa hajamuona hata siku moja. Yule mwalimu akawaambia wale wanafunzi. Siku moja pia akaja darasani akawaita wale wanafunzi akawaambia, ayuha tulabu, enyi wanafunzi. Wanafunzi wote darasa zima wakaitika. Akasema, hal tarauna baba, je, mnauona mlango? Wanafunzi wote wakageuka wakawa wanauangalia ule mlango, wakasema ndio mshiriki, bila shaka kabisa mlango tunauona. Akauliza tena, hal tarauna sabura, je, mnauona ubao? Akasema ubao tunauona. Anawatengeneza watoto, kuna kitu anataka kuambia. Mwisho kabisa akasema, ayuha tulabu, wewe wanafunzi, hal tarauna rabbakum, mnamuona Mungu wenu, mnamuona Allah? Wale wanafunzi wakasema wala hatujamuona Mwenyezi Mungu. Mwalimu akawatengeneza akasema, sasa inakuwaje nyinyi mnakiamini kitu ambacho hamjakiona? Inakuwaje nyinyi mnamwabudu yule ambaye hamjawahi kumuona? Mule mule katika lile darasa alikuwepo mwanafunzi wa madrasa, akili yake ilikuwa ni zakiri, ni akili kubwa sana. Akanyosha mkono yule mwanafunzi, mwalimu akataka kumsikiliza, akamwambia kwani tulikusema unasemaje mwanafunzi? Akawaita wale wanafunzi kama vile ambavyo mwalimu alikuwa anawaita wale wanafunzi. Akarudia akasema, ayuha tulabu, enyi wanafunzi, hal tarauna sabura, mnauona ubao? Wanafunzi wote wakasema ndio, ubao tunauona. Hal tarauna bab, mlango mnauona? Wanafunzi wenzake wote wakasema ndio, mlango tunauona. Mwisho kabisa mwalimu kwa kuwa aliuliza, je, mnamuona Mola wenu? Yeye akawaambia, hal tarauna aql al-ustaz, je, mnaiona akili ya mwalimu? Wanafunzi wote wakasema mama, akili ya mwalimu hatuioni. Akasema basi mwalimu wetu sisi ana akili. Mwalimu akashikwa na ghadhabu ya kumpiga yule mtoto kwa mshafimbo. Mtoto akamwambia mwalimu, usipige. Kwa sababu gani unanipiga? Wewe umesema sisi tusimwabudu Allah aliyakuwa hatumuoni.
Wanafunzi hao wakisoma, kila mmoja anajua baadaye matokeo yake itakuwaje. Rais amefika pale alipofikia bila ya elimu. Wazazi wanahangaika sana kuwasomesha watoto ili waweze kufikia katika malengo fulani. Hiyo ipo kwa sababu macho yetu tayari yanatuonyesha ile jambo tunaliona kwa yakini ya dunia. Vitu vingi tunavijua kwamba mtu akisoma anakuwa rais, mtu akisoma anakuwa na mazingira fulani, lakini yakini ile ambayo tunatumia leo katika mgongo wa ardhi kuyakinisha vitu ambavyo tunaviona, ndio yakini ambayo tunatakiwa tutumie kwa ajili ya akhera, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, nataka nifunge ili Allah nilipe. Mwezi mtukufu wa Ramadhani natakiwa niswali usiku ili Allah nilipe. Uwe na yakini kabisa 100% kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kulilipa. Nabii Ibrahim alayhi salam leo tukimtaja tunasema ni baba wa imani. Allah alimpa imani ya hali ya juu Nabii Ibrahim alayhi salam. Siku moja anamwambia, ya Rabbi, hebu nionyeshe Mwenyezi Mungu kaifa tuhyi mauta, unapofisha watu hivi kweli ya Rabbi, mtu amekufa tayari amezikwa, mifupa kila kitu kimeungua mpaka mwili wote unapotea, alafu Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mtu huyu kweli atafufuliwa siku ya Kiyama, na atakuja kufufuliwa, kila kitu kitatokea mpaka nje za vidole vyake. Kweli ya Rabbi? Allah akamwambia Ibrahim, kwani wewe Ibrahim hauamini? Akasema, ya Rabbi, mimi naamini, lakini nataka moyo wangu utulie, apate yakini nabii wa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Ibrahim, chukua ndege. Akachukua ndege, wale ndege akamwambia wawekwe katika kila jabali, jabali fulani ameweka kule, huku ameweka, huku ameweka. Akasema wazoeshe kwako kwanza, alafu ndio ufanye kitendo kama kile. Baada ya kufanya yale Nabii Ibrahim alayhi salam, Allah akamwambia basi waite wale ndege. Baada ya kumaliza, baadhi ya kauli za wanachuoni tunaambiwa wale ndege waliochinja tayari wameshakufa. Nabii Ibrahim alayhi salam akawaita wale ndege, alipowaita tu moja kwa moja wakaja mpaka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala akapata yakini kubwa juu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya yale ambayo anayachukua. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tufungulie nyoyo zetu, atujaze imani pamoja na yakini, na tuweke peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-kiram ash-shurafa. Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu, katika hutuba ya kwanza tumeelezea kuhusiana na yakini. Wallahi, Allah mtu akimjalia kuwa na yakini ana uwezo wa kufanya maajabu makubwa kabisa katika mgongo wa ardhi. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kutumia Qur'ani. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kutumia dua mbalimbali ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Lakini jambo la ajabu na kitu cha kushangaza, yakini hatuna kabisa katika maisha yetu ambayo tunayoishi. Leo mtu ukimwambia ukisoma sura Yasini mwenye njaa atashiba, mtu anakataa kabisa. Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haingii kabisa akilini, usome maneno tu ushibe. Mtume wa Allah ndo anazungumza, ukisoma surati Yasini, ukisoma surati Yasini, Mtume wa Allah anasema aliyekuwa na njaa atashiba, aliyepotea njia atajua njia, asiyekuwa na mke ataoa, asiyekuwa na mume ataolewa, asiyekuwa na nguo atapata Asubuhi na muomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kijimani ndiyo tunakuwa nacho, lakini ile yakini ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wengi wetu hatuna. Katika Riyadhus Salihin mlango wa subra, mmoja ametajwa kijana mmoja anasema Suhaib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza alikuwepo kijana kabla yetu. Tuangalie kuhusiana na yakini, namna gani inafanya mambo makubwa katika mgongo wa ardhi. Ukiwa na yakini katika ibada, ukiwa na yakini katika dua mbalimbali, ukiwa na yakini katika jambo lolote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kubadilisha hali kwa kupitia kitu fulani. Angalia kwanza ukubwa wa yakini, namna unavyobadilisha mambo katika mgongo wa ardhi. Yule kijana alikuwa na baba yake. Baba yake alikuwa ni mfalme mkubwa kabisa miongoni mwa wale mafarauni ambao walikuwa wanajiita miungu. Alikuwa na mchawi yule mzee, na yule mchawi wake tayari alishazeeka. Akamfuata mfalme akamwambia, mfalme, bwana, mimi hapa umri umekwenda, naomba uniletee kijana, nipe kijana ili nifundishe uchawi aweze kukuendeleza na kuendeleza mambo yako. Mzee akasema hilo halina shida. Akamchukua kijana wake akampa yule mchawi. Yule mchawi, yule kijana akawa anatoka kwenda kule kwa mchawi, lakini moja katika masiku akipita njiani anakutana na mtu ambaye anafundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo masheikh wanapotea sana, na ukisikikana wewe ukizungumzia mambo ya Mwenyezi Mungu tu unakamatwa na kuchinjwa. Yale maneno ya kijana akawa yamemvutia, anasikiliza, akawa ameyapenda. Sasa ikawa ile safari ya kwenda kule kwa yule mchawi imekatika kabisa. Akawa akitoka huko anakwenda kwa yule shekhe kusikiliza yale maneno, akienda kwa mchawi kule anakuwa anachelewa. Akaja akamshtakia akamwambia kwamba bwana, mimi nikitoka hapa nikienda kwa yule mchawi kujifundisha, yule mchawi ambao mzee wangu ameniambia nikajifunze, yule mchawi ananipiga, na nikichelewa kutoka nikienda nyumbani wananipiga. Akampa njia, akamwambia sikiliza, ukitoka hapa kwenda kwa yule mfalme, kwa mfalme anasema nyumbani wamenichelewesha, kile nyumbani anasema kwa mchawi wamenichelewesha. Akawa anapata elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo ile yakini ambayo tunaizungumzia hapa leo haiko moja kwa moja katika moyo wake. Siku moja Allah akataka kumuonyesha jambo kubwa yule kijana. Wakati anatoka na kwenda mjini, akakutana na daba, mnyama. Watu wanashindwa kupita katika ile njia kwa ajili ya yule mnyama pale. Akasema sasa leo ndio nataka nijue kati ya huyu mfalme, kati ya huyu mchawi na huyu shekhe, nani ambaye vitendo vyake vinapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akachukua jiwe akalisemelea lile jiwe kwa yakini na imani kubwa kabisa, akasema ikiwa jambo la yule shekhe ya Rabbi unaliridhia, basi moja kwa moja umuue mnyama kwa jiwe hili na watu wapite, na ikiwa jambo la yule mchawi ambaye amefundisha uchawi unaliridhia ya Rabbi, nikimpiga mnyama huyo asife na watu wasipite. Pale pale akawembea mkono wake akampiga yule mnyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia yule mnyama akafa na watu wakapita. Akawa amepata sasa yakini kwamba kumbe jambo linalofanya mimi na Allah ndio kubwa zaidi kuliko jambo la yule mchawi. Akaenda akamwelezea ile habari, akasema utapewa na Mwenyezi Mungu mtihani mkubwa sana, na Allah akikupa mtihani na kuomba mimi usinitaje kabisa, nitauliwa. Akasema sawa, ila ina shida. Yule kijana sasa Allah akamjalia vitu, ndio hii yakini ambayo tunazungumzia, akawa kama Nabii Isa alayhi salam, baadhi ya miujiza, akawa watu wenye vipofu akiwashika tu kuwasomea dua wanapona, mtu mwenye balanga anapona. Uwe na ugonjwa gani ukienda kwa yule kijana unapona. Na ndio asili ya Uislamu mpaka leo hii, mtu ambaye ameshikamana kweli na Uislamu akawa na yakini, jambo la kwanza kabisa anatakiwa alipime. Unapomsomea mgonjwa, hali yako inakuwaje na mgonjwa? Unamshika mtu unamsomea, lakini hakuna chochote kile kinachotokea. Bado wewe hujitengeneza yakini yako, bado imani yako haijakaa sawa. Na ndio Muislamu anatakiwa awe hivyo. Yule Allah akamjalia kuwa na yakini kubwa sana. Katika mji watu ikawa wanamfuata yeye, wanamwambia bwana, tuponeshe, wanamsomea dua, wanasomea dua, wale watu wanapona. Mmoja katika Wale watu wa yule mfalme, yani mtu ambaye yuko karibu na mfalme, tunasema leo tunaita chawa. Chawa yule mfalme ambaye alikuwa anakaa karibu naye yule, alikuwa kipofu, alikuwa anaumwa, alipata maradhi. Baada ya kupata maradhi yule bwana akawa anakaa tu nyumbani. Aliposikia kwamba yule kijana anaponesha watu, akaamua kutoka kwenda kwa yule kijana. Amefika pale akambebea zawadi kibao, akamwambia nisomee dua nipone macho yangu, sioni kama unavyojua wakati niko pale kwa mzee mpaka leo sioni. Akamwambia mimi sina uwezo wa kuwaponesha watu. Elimu akairudisha kwa Allah, akasema Allah ndiye mwenye uwezo wa kufanya mambo yote. Akasema basi niombee kwa Allah. Akamwambia siwezi nikakuombea kwa Allah mpaka kwanza umuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Akamsomea dua pale pale, macho yake akaona. Anaenda kwa mfalme, anaona vizuri kabisa. Mfalme akashangaa, imekuwaje wewe unaona leo, umekaa miaka mingi hauoni? Akasema Mwenyezi Mungu Allah ndiye aliyenionyesha. Allah, una Mungu mwingine sio kwa mimi? Akasema ndiyo, na Mungu mwingine sio kwa wewe, ambaye ni Allah aliyemuumba mimi na wewe. Akakamata yule bwana akapigwa sana, mwisho kabisa akasema kwamba mimi bwana, aliyenifanyia haya yote ni mwanao, na amenisomea dua leo mpaka nipata kuona kama hivi kweli. Akasema ndio. Akamwita yule mtoto kwa ghadhabu, kwa hasira kali sana, akamwambia wewe nimekufundisha uchawi, leo unakuonyesha watu uchawi, alafu unawaambia waamini Allah. Akasema mimi watu nawaonyesha ndio, lakini nawaonyesha kwa nguvu za Allah, siwaonyeshi watu kwa uchawi. Yule kijana akakamatwa, amtaje sasa nani ambaye amemsababishia yale yote mpaka yeye akawa na miujiza, watu wote anawaaminisha Mungu mmoja. Yule kijana aliambiwa na yule bwana kwamba usinitaje huko unakokwenda, lakini akamtaja yule bwana. Akakamatwa yule shekhe ambaye alimfundisha mtoto mambo yote, miujiza yote, na akawa na yakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akakamatwa yule shekhe, alipigwa arudi katika dini ya yule bwana, akakataa. Ukachukuliwa msumeno, akakatwa kichwani pande mbili, pande wakatupia huko akaenda kufikia kipande kingine, wakatupia upande wa pili. Tunaenda kwa haraka haraka, muda mwingi sana. Yule mfalme, jambo la mwisho kabisa ambalo yeye aliamua kulifanya, akamchukua yule bwana akawatuma wafanyakazi wake, nendeni mkamuue huyu kijana kwa sababu ananiharibia watu wangu. Wakamchukua akaenda naye vilimani kule juu kabisa kule katika vilima, wakamwachia yule mtoto. Lakini yule mtoto akazungumza maneno kwa yakini ya Allah, akasema ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unitosheleze na hawa bwana kwa kile ambacho nakitaka ya Rabbi. Pale pale ile jabali ikaanguka, wale wote wakafa. Anarudi kwa baba yake ni mzima kabisa. Anauliza watu wangu unaofanyaje? Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitosheleza nao. Akachukuliwa akapelekwa kwenye jahazi, wamefika katikati ya bahari, yule mtoto anachukuliwa atupiwe kwenye maji, akazungumza maneno yale ya Allahumma finihi bima shita, ya Rabbi, na kuomba unitosheleze na watu hao kwa unachokitaka. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya miujiza yake, wale watu wakazama kwenye maji. Kijana akarudi tena kwa baba yake, akamuuliza, hivi wewe jambo gani ambalo linakusababishia ufanye haya yote? Akasema Allah ndiye ananitosheleza, na wewe ukitaka kuniua mimi fanya kitu kimoja, chukua ule mshale na mkuki, alafu ukusanye watu wote wa mji mzima. Ukiwashakusanya nifunge nyuma nyuma mikono yangu, alafu zungumze maneno watu wakiwa wanakusikia. Sema kwa uwezo wa Mungu, sema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa kijana huyu ninamuua kijana huyu. Akisema bismillah pale pale utaniua. Mfalme akafanya kama alivyoambiwa na yule kijana mwanaye, akawakusanya watu wengi sana katika ule mji wake, akachukua ule mkuki akasema yale yale maneno, na kweli yule kijana akafa. Kijana pointi yake ya msingi alikuwa anajua yule kijana anakufa, lakini watu watasikia kumbe mfalme anajifanya yeye Mungu, hajui lolote, kuna Mungu zaidi yake yeye ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale wale watu wakamwamini sasa yule kijana, kumbe wewe huna lolote, umemuua kijana kwa jina la Mwenyezi Mungu wa kweli. Akawa sasa anafanya wale watu ambao wameikataa dini yake, akachimba mahandaki mashimo kutoka hapa mpaka kule, akawasha moto, akasema yeyote ambaye atamwamini Allah Mungu mmoja namchoma katika moto, lakini yeyote ambaye ataniamini mimi ninamsamehe. Wenye imani wakaingia katika moto, wale ambao wasiokuwa na imani wakamwamini yule bwana wakawa wameokoka. Lakini jambo kubwa yule kijana lilimsaidia kitu gani? Alikuwa kwanza ana yakini. Mwezi wa Ramadhani unakuja, lazima tuwe na yakini kuwa Allah atatulipa, na tusiswali Ramadhani hadi Ramadhani. Ukiswali Ramadhani hadi Ramadhani ni kosa kubwa kabisa, kwa sababu wewe Unaabudu masiku au unaabudu miezi au unaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mola mmoja ambaye yupo katika miezi yote. Tunaomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi pamoja na nyinyi kutupa imani iliyokuwa thabiti, atupe imani iliyokuwa thabiti, na kuanzia leo mpaka tunaondoka katika maisha haya Allah atudumishe katika ibada yake iliyokuwa sahihi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.